Comedian tunapitia wakati mgumu sana sasa hivi jamani. Jamani tunaombeni matangazo. Tunapitia wakati mgumu sana. Mungu anisaidie tu hizi hela zinifikishe Januari. Mungu nisaidie Baba niione Januari nikiwa sijafulia. Tunapitia wakati mgumu sana. Yeah. Kumbe ni wakati yako yanatimizwa. Maisha ni magumu nyinyi. Hebu ngoja niwape semina kidogo, alafu ndo nitawaambia dhumuni la kuwapa hiyo semina. Katika maisha, kama ni kijana, mtu wote unayepambana, ukiwa na watu, yaani unajua mtaji wa watu ni mtaji, yaani utajiri wa mtu ni watu. Unapokuwa na watu, hakikisha namna ya kuishi na hao watu, usiwatumie vibaya. Ushanielewa? Yaani naposema usiwatumie vibaya iko hivi. Wewe rafiki yako ni GSM, unajua kabisa ipo siku utapata changamoto, utamwomba akusaidie. Kuna changamoto ukiipata, hata kama una msaada, usimtafute GSM kama changamoto hiyo ni ndogo, kwa sababu ipo siku utapata changamoto kubwa ambayo inabidi sasa akusaidie. Kwa sababu ushamtumia kwenye changamoto ndogo, utashindwa kumtumia kwenye changamoto kubwa. Wewe una rafiki yako ni labda wewe rafiki yako labda ni askari. Ni askari. Eti umegombana tu na mpenzi wako, ushamuingiza kwenye ugomvi aje alisolve. Kweli ataisolve. Alafu kuna siku utapata kesi kubwa ya majambazi ambayo inabidi mtumie sawa askari. Huwezi tena kwa sababu ushamtumia, unaona kama nitakuwa namsumbua kila siku. Kwa hiyo jitahidi kutunza watu. Kuna mtu pima ukubwa wa tatizo na mtu unayemtumia muda huo. Kuna mtu hataki kuingia kwenye hilo tatizo sababu ni dogo, utamhitaji kwenye tatizo kubwa zaidi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sasa hivi mimi siwezi kuwaomba Watanzania na eti nichangieni hivi, kwa sababu bado najua kuna stage itafika. Nilianza vizuri eh? Kwa nini sasa hivi mimi siwaombi mnichangie kwanza? Yaani leo neno kwanza ni kwamba najua hamna ijuae kesho. Kwa sasa hivi siwezi kuja nikasema si nini, ila ikitokea na wahitaji wa Tanzania nitasema. Mimi kukaa kimya uongo, eti sisi upata matatizo nikajificha ndani. Nitasema na watu wa kuomba ni Watanzania wenzangu. Siwezi kwenda kuomba Kenya, siwezi kwenda kuomba Uganda, siwezi kwenda kuomba Rwanda, wakati mahomboi mpo. Ni kuwadhalilisha kwamba anakuja kuwa ombaomba wa taifa jingine. Sio, unanielewa? Do you get my point? Kwa hiyo kwa sasa hivi sitaki kuwatumia vibaya Watanzania, nimewahifadhi. Nyinyi ni watu wangu wa muhimu sana, nawapenda sana. And life is going on. Tunatakiwa kuishi vizuri kwa namna ya kuishi vizuri ni namna ya kujua namna gani ya kutumia watu. Kuna muda hata chizi akiongea maneno 100, kuna maneno mawili yatakuwa ya maana. Kwenye maneno tunayoongea, naomba chambua hata mawili tu ya kuondoka nayo. Wala ni wala maisha ni magumu jamani. Huu mwaka bora uishe tu. Mwaka uishe. Kumbe ni mapenzi yako yanatimizwa. Toa sasa. Tia hela.
Ah, hebu ingia sasa, utavunja mlango namna hiyo bana.
Oa mnyama. Vipi mzee?
Fresh.
Oa yuko nje mzee wangu.
Yuko nje.
Yuko nje si manzi, nikupanga issue ya manzi yuko nje.
Ishu ya kuwazima geto.
Sasa hizo kelele za nini mzee wangu?
Sasa ishu ya kuwazima geto ndo unaanza kuficha ficha jamani.
Nasikia huko.
Basi muite shemu, ingia.
Huyu ana aibu siku.
Sasa aibu kwenye vitu vya watu. Ingia.
Ji.
Odi. Mambo.
Safi jamani. Sasa
Shemeji yako.
Ah, okay.
Nilikwambia Dullah mcheshi mwanangu ndo huyu hapo.
Yeah.
sio mcheshi mwenye geto.
Mbona mtu wa masiala huyu.
Usimfiche, sasa unamficha hivi.
Oa basi unyama mzee.
Ah, basi hamna neno. Nyinyi ngoja nitoe vitu vichache tu hapa. Alafu nyie muenjoy, sawa?
Uswazi mwana.
Mimi sina neno.
Au sio?
Nachukua vitu kadhaa hapa.
Au sio?
Jamani kaeni.
Yeah.
Asante.
Nisije nikawachelewesha, kaeni. Jamani usiku mwema.
Haya, na pia shem.
Ah, poa mwanangu, hamna noma mzee wangu.
Haya.
Yeah, babe.
Oi, nani?
Mwenyewe samani bwana.
Okay.
Kuna marekebisho kidogo hapa.
Kuna nini? Uko nini tena mzee?
Nilikuwa nawafungia dirisha la hapa.
Ah, okay.
Amejali.
Haya jamani, nyie pumzikeni.
Oya, familia mwanangu.
Okay, sawa.
Nyama.
Asante.
Haya.
Nakubali.
Haya.
Asante shem.
Haya, usiku mwema bwana.
Haya, poa. Haya bwana, hamna noma.
Pia. Yes, baby.
Nani? Oi, na
Mwenye geto.
Ah.
Sasa kuna
sie. Vipi mzee?
kuna hinti nilikuwa nataka niwape.
Ah, okay.
Chooni ni pale.
Sasa panaonekana hapo kabisa choo.
Sawa. Basi pumzikeni.
Haya mwanangu, hamna noma.
Ah, asante.
Usiku mwema.
Haya, poa mwanangu.
Mara sijakuwa mjali.
Familia mwanangu. Tie. Au nani?
Ah, anayelipa kodi.
Ah.
Kuna kaishu kamoja sawa? Samanini lakini.
Hamna shida.
Huu mzigo nimeona usiku huko nitakapo.
Ah, okay.
Okay, uweke tu kwenye drawer hapo.
Haya mwanangu. Basi makini mwanangu.
Haya jamani.
Haya, nakubali.
Nyie pumzikeni bwana.
Haya, shem.
Sawa, hamna noma mzee wangu.
Samahani nawasumbua ya mwisho eh?
Tie. Sasa utakuwa unaenda utarudi, tutakuwa tumekaa hapa hapa tu mzee.
Hapana bwana. Mimi sina neno. Mimi
Sasa hiyo unavulia hata pale nje.
geto kitu gani? Geto kitu gani bwana?
Sasa unavulia hata nje hivyo.
Yaani
Hiyo unavulia nje pale.
Hamna baby, mwacha tuweke huku chini ya kitanda.
kwanza na hivi viatu vyangu mimi lazima vilale chini ya uvungu.
Yeah, hamna shida.
Haya jamani, nisije nikawachelewesha.
Haya, asante.
Haya, pumzikeni bwana.
Usijali.
Oh, baridi mwanangu, hamna noma.
Haya.
Haya.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Eh.
Master.
Sasa tie.
Una siwezi tembea peku bwana. Nyie pumzikeni sawa?
Haya, sawa. Baby.
Ingia.
Na viatu ataniua eh. Poa mzee.
Baridi.
Haya, sema, hamna shida.
Tie.
Sorry, sorry. Unasikia omboi? Huwezi amini, simu sijaacha huku kweli?
Sasa simu si ya TX mwana mfukoni.
Ah, ile kubwa.
Sasa simu hii umesema mara huko nje, si mara kuna watu sio mara wanakuinda utashikwa. Sasa
Nini? Yaani niibiwe mtaani kwangu? Mtaani kwangu mimi niibiwe?
mshika hii hapa Simba.
Ah, wewe. Labda sio chetu wa mtaa huu wewe. Hebu naomba nani, naomba mfuko huu. Wewe.
Sasa mfuko wa nini mwana TX kumesha kucha sasa.
Ha, kumekucha jamani, samahani. Niwaache sasa eh?
Ah, sasa tuache ni asubuhi sasa hivi.
Kumekucha. Ah, unasikia jamani, acha susu. Jamani, hebu endeleeni.
Kumekucha mpenzi wangu, tayari imeshafika saa 1. Natakiwa niwahi kazini. I love you baby. Bye, next time.
Hamnywi chai?